DAP gani? Umetoa?
Haya, asanteni sana.
Amechukua mandazi? Amechukua?
Langu jina ni mjukuu wa bunduki, kijana wa Uhuru Kenyatta, mtetezi wa wanyonge.
Usione hata.
Mimi sina share kwa ODM, niko na share kwa chama cha Jubilee, chama cha baba yangu Uhuru Kenyatta Muigai.
Chukua mjukuu mmoja. Umenishika?
So vita ya mambo ya UDA na ODM, wakipenda waoane, wakipenda waharibu chama, I don't care.
Chukua mjukuu.
I have nothing to lose in ODM.
Hata ODM ikusaidii.
My friend, wakipenda waharibu chama yao.
Mjukuu nauza kangumu.
I don't have anything to lose in ODM, my friend. What is ODM? So vita ya jirani sina shida. Wakipigana mimi naongeza volume ya rumba. Hiyo ni shida yao na pombe.
Una dance kweli kweli.
So mimi nataka kusema hivi. Mambo ya Amerika na William Ruto.
Amerika imetuzoea
Nataka nikuambie kijana, kama una bibi na uko na mtoto mmoja na mtoto mbili, lazima nikufungua akili. Amerika ndiye alichagua William Ruto. Si mathematics zile kits ambayo tulikuwa tunafanya na uchaguzi. Rais wa 47 ama 40 ngapi? Jo nani? Barack Hussein Obama.
Ng'at mofuwo kabisa.
44. Obama ni shareholder ya Smartmatics.
Kabisa.
Smartmatics ndio hizo ndio vitu ambavyo tulifanya nayo uchaguzi hapa Kenya. Wao ndio walikuwa tunataka ile server ifunguliwe. So wakati unasema kwamba ati Amerika ati hawana uwezo ama Kenya hawana share Kenya, Amerika wako na share kwa serikali William Ruto. Upende usipende, my friend. So wao ndio waleta GMO. Kwa nini waleta GMO?
Hapo ni kweli. Hapo ndio
Mambo ya ushoga, si walileta ushoga ama hawakuleta?
Invest kwa hizo.
Na ushoga walileta, si walileta 16 billion ama hawakuleta hiyo pesa?
Ama usiku ni aje?
My friend. So ushoga na GMO ililetwa na Amerika na walifuatilisha na pesa 17 16 billion ambayo ilipewa mheshimiwa rais serikali lake. So ukiwa hapa unaniambia oh, mimi my friend, Kenya Kwanza ni serikali ya Amerika. William Ruto ni mfanyakazi wa Amerika.
Na control.
Ndio maana hana haja na wewe. My friend. Then unaambia hapa wao sijui nini uongo, enda uliza mamako kule nyumbani. Kwa sababu GMO serikali Uhuru Kenyatta ikuletwa. Wakati wa Kibaki ililetwa ikasimamishwa. Na why imeletwa kwa serikali ya Mheshimiwa William Samoei Ruto. So ukisikia Amerika anaongea, anaongea sababu na sio nani? Sio Donald Trump ndiye alisupport Mheshimiwa William Ruto. Aliyesupport William Ruto ni Joe Biden aliyekuwa rais wa Amerika. So ukiangalia chama ambayo Democrat na Republican tofauti. Chama cha kina Obama ni Democrat. Chama cha Joe Biden ni Republican. Republican hawatambui mambo ya hizi vitu ambayo inafanyika, mambo ya ushoga, mambo ya upuzi, hawatambui mambo ya ushoga. Mambo ya Democrat. So ukisikiza Republican wanakataa ushoga. So ushoga, zile pesa ambazo tulikuwa tunapata kama Kenya kwa sababu tulikubali ushoga Kenya haingii sasa hivi. Jambo la pili, kuwa mtu ambaye anasikiza radio asubuhi, kuwa mtu ambaye anaona TV. Si ati unaona tu cartoon na watoto wako. Tazama, ona news kamili, na kama huna fungua radio ndio ulimishwe.
TV ni ya mkopo ilikatwa.
My friend, mtu ambaye kuna ndevu zake, ako na kitambulisho, ananiambia ati sasa Kenya ni nchi huru. Sijui Amerika. My friend, nataka nikwambie kitu kimoja. Kenya na Amerika, kitu rais wa Amerika anazungumza Donald Trump ni kitu ambaye inaeleweka. Hakuna jinsi tunapata silaha ya Kenya Sudan. Ni biashara gani tunafanya na Sudan? Then wewe uko hapa ng'ombe unaambia oh, Kenya ni nchi huru, nchi huru gani? Na silaha ambayo inapiga watu wa Sudan ni silaha ya Kenya, imepatikana aje huko? Juzi ilikuwa NTV imeandikwa wazi jinsi mambo inaribika Sudan, na wanawake wanarepiwa, watoto wanauliwa, mali inaporwa Sudan kwa mali ya silaha ya Kenya. Then wewe Amerika kiongea, wewe ng'ombe kama mimi nzombi ambayo juu unaenda ama uendi, unaambia ati Amerika awache Kenya.
Wewe ni zombie.
Lazima tuseme sana kweli bwana. Kenya letu lazima mali Kenya imefika ikirekebishwe, na kama itarekebishwa, my friend, samaki inakunjwa ingali mbichi, isipokunjwa mifupa itafunjika, na tunataka kufunja mifupa ya Kenya Kwanza na William Ruto kweli kweli, hadi aingie kwa laini.
Kabisa. Kabisa.
Uwezi mambo, angalia Sudan.
One time.
Ni tangu siku gani? Tangu 1964 tukuwe independent. Umeisikia Kenya imehusika na mambo ya kupigana kwa jirani?
Bado, bado.
Why now? Silaha ya Kenya inapatikana Sudan.
Why now? Serikali ya Ruto.
My friend, wake up young man. Duale hana chochote ama Murkomen si serikali, si ya Murkomen. Serikali mtu alikula kiapo ni one man.
Ruto.
William Samoei Arap Ruto.
Yes, Kipchichi.
Huyo ndio ako na upanga ya uongozi.
Ndugu wa Yesu Kristo.
So ukizungumza hapa, punguza bangi na punguza chang'aa na punguza cocaine.
Watu wamechoka bwana.
Amira.
Yaani
Jambo ambalo tunazungumza ni jambo ya Amerika.
stress iko kwa nyumba.
Ndugu zangu, mambo ya RSF ya Sudan walikuja hapa Kenya, jengo kuu KICC, wakazindua serikali. Wanazindua serikali. Sisi serikali letu ya William Ruto ilichaguliwa kwa njia ya kidemokrasi chini ya katiba letu ya taifa la Kenya. Why serikali ya Kenya Kwanza wana support jangili ya Sudan? Ni nini wa rais anapata ama ni nini Kenya anapata huko? Wakakuja tena second term wakatengeneza serikali hapa South B. Why Kenya? Why Kenya? Uganda iko, Rwanda iko, Tanzania iko. Kwa nini wanakuja Kenya? Ndugu yangu, leo hii hatuwezi uza majani chai Sudan kwa sababu gani? Opusi ya serikali iliko mamlaka. Wametufungia biashara, kuna biashara ya Kenya inafanywa Sudan. Mwezi wa 4 tulipoteza rubani ya ndege ambaye ni Mjaluo kule amekula kule Kogelo. Ndege yake ilidunguliwa na wanajeshi ya Sudan. Kwa sababu gani? Walibeba silaha kutoka nchi ya Arabu. Kwa nini ndege ya Kenya? Na kwa nini tunatumika kama Kenya? Nataka nikuambie, ukichuna matako ya simba hata kuuma. Na serikali ya Kenya Kwanza wanachuna matako ya simba.
Trump itauma.
Ukishashika makende ya simba, ngoja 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 ile Kenya wanatafuta. Na hiyo ndio Wakenya wanatafuta. Tumezunguka na ujanja yetu na ujinga yetu, sasa tumeona sasa sisi wanaume, sasa tumeanza kugusa makende ya simba. Tutajikuta kama Wakenya.
Taumwa.
My friend, ngoja ban inakuja kwa Kenya, marufuku.
Taumwa. Trump anang'oa Ruto.
Bandi inakuja hii Kenya. Na mimi Ruto hana cha kupoteza. My friend, Ruto hana cha kupoteza ila zombi mimi na zombi wewe ya two term tunapoteza. Kwa sababu kuna vitu mingi ambavyo tuna enjoy ya wazungu.
Wanalala njaa.
My friend, America ni England. America ni German. America ni Russia.
Ni UK.
Ni Israel. America huu moja ni France. Then ukosana America, what do you expect? Nani huyo atakupea mkopo?
Bongo kwa Daboreki. Wanasema China.
My friend, China, I tolerate nonsense.
Wakenya
Kama unataka kujua consequences.
Watapia kung fu.
Kila kitu ambacho unaamua iko na consequences. Ruto aliamua consequence ya America, akaa na America.
Adil na
Na kama unataka kujua one time is real. Ukianza kuona vita ya Amerika na Mkenya na rais yenye makola, huyu jamaa anasonga. Hawezi rudishwa 10 ya mamako kwa nyumba yako.
Watu wamechoka na hao wanasema
Kwa sababu serikali ya Amerika mikono yao ndio waliingisha William Ruto. Joe Biden alikuwa. My friend. So ukiwa hapa ukiona serikali ya Amerika inazozana na rais wenye mamlaka, rais yoyote ambaye yuko kwa mamlaka, huyu rais anaondolewa my friend.
hiyo break tutang'oa.
Wewe unaambiwa hapa mtu hata hujui hata unaenda kukula sukuma, hujui hata anakunywa maji, Ruto ako na pesa zake, ati wewe unasema 10 bila break.
Ati 10 bila break.
Hata makanga, hata kama gera tu kupanga gari ya mtoto ya Ruto huwezi panga. Ndugu zangu,
Kubeba tu mzigo ya makaa.
kuna consequences wa Kenya. Mambo ya Sudan, unaona hii Sudan? Hii Sudan. Hii Sudan itatuua. Hii Sudan itatuua kama wa Kenya. Vita ya Sudan na Kenya lazima isambaratishe Kenya. Na kama rais wa Jamhuri wa Kenya Dr. William Ruto asiporekebisha mambo ya kuingia na mambo ya fea ya nje jirani, my friend, ukitaka kubomoa Kenya watatumia jirani kubomoa Kenya. Na kama Amerika ataingiza kichwa Sudan na weke mali yake Sudan, my friend, Kenya tutalipulibwa na nje Amerika. Kwa sababu gani? Ukishashika makende ya simba, ngoja kuume. Kwa sababu hiyo ndio tunafanya. Mkenya fi Very careful kwa sababu maisha yako umebeba kwa mkono yako. Kenya hii. Haya.
Sawa, asante mheshimiwa.
Usiku wa manane.
Wewe huyu ndio mwisho.
Usiku wa manane.